Wacha niweke neno mbele za Bwana tukaweze kubarikiwa. Amen. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea mbele zako Bwana kwa ajili ya neno lako Baba, nikiwa katika mlima wako Baba, ukaonekane wewe Baba, bali nisionekane mimi Bwana. Mapenzi yangu yavunjike, yako yasimame Baba, katika jina la Yesu. Kwa maana baba yangu aliyeingia katika hekalu lako Baba, akatoke na neno likamjenge na kumpa maarifa, kwa maana wewe ni mtimilifu Baba, wewe ni mkamilifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu Baba, nitakapoona mwanzo mwema na mwisho mwema Baba, sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina lako Yesu takatifu ninaomba na hata ninakuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Yesu. Basi twende katika maandiko yetu matakatifu. Amen. Kwa maana andiko lolote lina pumzi na Mungu ya Mungu na lilihakikishwa na Bwana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na haya maandiko ndio tunatumia ili tukavuke tukiwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walioagizwa na Bwana, amen, wakaeneze Injili, amen, kama vile mimi na wewe, amen. Haijalishi wewe ni mama, ni kijana, wewe utaeneza Injili, wapende wasipende, amen. Utaeneza Injili, amen, hata kule ulikozaliwa, amen, hata kule kwa kazi yako, amen, hata kule kwa biashara, amen, utaeneza Injili, amen. Matendo ya Mitume. Hawa ni wale walioagizwa na Bwana. Amen.
Amen.
Waliagizwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo ni Matendo ya Mitume. Amen.
Amen.
Kama vile mimi na wewe. Endelea.
Amen. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Amen. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana akiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliomba apewe sadaka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipomwona Petro na Yohana, amen, wakiingia hekaluni, amen, yeye akaomba apewe sadaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Amen. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Amen. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Amen. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende."
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Amen. Haijalishi wale walikuweka hapa walikuwa na mipango gani. Amen. Lakini mimi nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, simama na uende. Amen. Simama na uende. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambiwa simama na uende. Amen.
Amen.
Akashangaa sana, hawa ni watu wa aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu rudia hapo mahali.
Amen. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende."
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mimi sina fedha wala dhahabu. Amen.
Amen.
Lakini kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Amen.
Amen.
Ukaeneze Injili. Amen. Ukatambulike. Amen. Kwa zile shughuli zako. Amen. Kwa biashara yako. Amen.
Amen.
Haijalishi ilikuwa wapi.
Amen. Lakini mimi sina chochote. Amen. Lakini wewe simama na uende. Amen. Kwa maana ni Yesu mwenyewe ndo amesema. Amen. Simama na uende. Endelea.
Amen. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Amen. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akasimama, amen, na akaanza kurukaruka na kumsifu Mungu. Amen.
Amen.
Hata wewe usimame na kumsifu Mungu. Amen. Haijalishi ni mazingira gani uliyopitia. Amen. Utasimama na ukamsifu Mungu. Amen. Hata kule ulikozaliwa. Amen. Kwa ndoa yako utasimama na ukamsifu Mungu. Amen. Kwa huduma yako utasimama na ukamsifu Mungu. Amen. Haijalishi ni mazingira yaliyokupitia ya mwaka juzi, mwaka jana. Amen. Maandiko yanasema utasimama na ukamsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mungu.
Amen.
Utasimama. Amen. Wewe jisikie huru.
Amen.
Amen. Usiangalie yaliyopita. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema utasimama. Amen. Hebu rudia tena hilo neno.
Amen. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Si hata wewe ukarukeruke.
Amen.
Amen. Ukarukeruke kwa kazi yako. Amen. Ukarukeruke kwa ndoa yako. Amen. Ukarukeruke kwa biashara yako. Amen. Hata kule ulikoajiriwa. Amen. Ukarukeruke. Amen. Kwa maana Yesu alikuwa amekutoa. Amen. Ukarukeruke. Amen. Haijalishi ni kule shuleni. Amen. Haijalishi ni wapi. Amen. Haijalishi uliwekwa kwa maagano yao. Amen. Ukarukeruke na kufurahi. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asifiwe sana Mungu.
Amen.
Utaenda kurukaruka. Utarukaruka. Amen.
Amen.
Utarukaruka. Amen. Wale waliotamani kuregesha kazi yako nyuma. Amen. Utaenda kurukaruka. Amen. Wale waliokuvuta nyuma. Amen. Katika ndoa yako. Amen. Utaenda kurukaruka. Amen. Wale waliokuendea vibaya. Amen. Kwa ajili ya familia. Amen. Utarukaruka. Amen. Wale waliokuendea vibaya. Amen. Kwa ajili ya biashara. Amen. Utarukaruka. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna watu, amen, hata saa hii wanakucheka. Nasema ninaangalia huyo Yesu, huyo Yesu wake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo haijalishi. Amen. Utaenda kushangaza wewe. Amen. Haijalishi walikukatizia masomo. Amen. Masomo ya university. Amen. Utarukaruka. Amen. Na kushangilia. Amen. Masomo ya Afrika 8. Amen. Utarukaruka. Amen. Na kushangilia. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wajua kuna watu unaona anakuambia we, kwa Yesu kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nakwambia utarukaruka. Amen. Uwe ni mama utarukaruka. Amen. Kwa kazi yako utarukaruka. Amen. Hata kama wewe walikufungia hekalu. Amen. Jinsi ulivyoingia mahali hapa. Amen. Utaenda kurukaruka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu wa Mungu. Amen. Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Amen. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wewe utamsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utamsifu Mungu kwa kazi yako. Amen. Utamsifu Mungu kwa biashara yako. Amen. Utamsifu Mungu hata kule uliko ndani ya kuenda. Amen. Yes, unajua unataka kuenda wapi? Amen. Utaenda kumsifu Mungu. Wapende wasipende. Amen. Haijalishi walikuweka kwa maagano, utamsifu Mungu. Amen. Haijalishi walikuweka kwa mazingira gani, utamsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa maana ni Yesu amesema. Amen. Hata ukisoma katika, nisomee Marko 5:40 usikie.
Cheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Amen. Akamshika mkono kijana akamwambia, "Talita kumi," tafsiri yake msichana, nakuambia inuka. Amen. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata Yesu alipokuwa anaenda kumwokoa yule kijana, amen, walimcheka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi ninajua wazi wanamcheka huyo Yesu wako, amen, kwa maana wanakwambia kila siku ni wewe na Yesu, amen. Lakini ninakwambia wazi ya kwamba, amen, utaenda kuinuka, amen, kwa maana ni Yesu ndo amekuita, amen. Utainuka na utashangaza wengi, amen. Utashangaza mashangazi zako, amen. Utashangaza wajomba, amen. Utashangaza kule ulikozaliwa, amen. Haijalishi ni mazingira gani, amen, utawashangaza, amen. Yesu akamwambia inuka. Endelea.
Amen. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao mkuu, akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hata wewe pia nawe utaenda kushiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana alipewa chakula na akala. Amen. Hata wewe utakula. Amen. Swali ukatizia kula. Amen. Utakula. Amen. Kwa maana ni Yesu mwenyewe ndiyo amesema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaweza kupiga makofi kwa ajili ya neno. Neno nzuri sana. Linatujenga na linatukomboa. Neno linafungua. Tunaambiwa toroka roka. Tunaambiwa toroka roka. Roka kwa Yesu. Tunaambiwa toroka, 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 toroka. Neno limetuambia turuke kwa jina la Yesu na tukaweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.